Mambo vipi mwanafamilia wa 2gether Online, na leo tumekutana kwa taarifa zote ambazo trend kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na RAYVANNY pamoja na Mavokali, msanii huyu ambaye anafanya vizuri na ngoma yake Mapopo Mapopo popo popo mbona mesharala. Bonge la ngoma kiukweli. Mshikaji bana ameendelea kuonyesha kwamba mziki unalipa, na hapa RAYVANNY ameweza kuposti, Mavokali ameweza kuposti video akiwa na RAYVANNY mwenyewe, chui kama chui, na dogo au mwamba akaweza kuchukua gari, kachukua bonge la ndinga, na hili gari ni kama la kwake RAYVANNY, mzee wa kazi. Mziki unalipa sana. Ukishapata tobo kwa kweli mziki unalipa, tofauti na zamani. Mavokali sasa hivi anaingiza kipunga cha kutosha, anaingiza pesa nyingi kwelikweli, na anajivunia sana kwa sababu anaingia kwenye game, anapokelewa kwa ukubwa. Ukiangalia sasa hivi Steams, Boomplay anakimbiza, Spotify anakimbiza. Kikweli mwamba amekuja na upepo wake na nyota imefunguka kwelikweli, na amefurahia na mafanikio yanaonekana kwenye mziki wake. Mwamba yuko vizuri sana, big up sana kikweli, umezidi kuinspire vijana wengine pia ambao wanatamani kuingia kwenye mziki. Huenda na wao pia wakaja kuwa na mafanikio kama ambayo wanapata wasanii wengine. Kikweli ni juhudi tu, fanya kazi nzuri, lakini pia muombe Mwenyezi Mungu, kwa sababu najua wasanii ni wengi sana, lakini unapopata bahati ya kutoboa unatoboka kwelikweli, unatoboa, unaenda mbali. Wasanii wanaofanya vizuri ni wengi sana, lakini wanaonekana pia ni wengi, lakini pia ni wachache. Hivyo kwa hiyo ni nini, kwa nini wenzako wanaonekana sana na wewe huonekani? Inabidi ujiulize, angalia wenzako wanatumia njia gani kuonekana, kufika mbali, kina Harmonize, kina RAYVANNY, kina Alikiba, kina Diamond, pata muziki na Mbosso, wengine wote wale ambao wanaonekana ni spotlight, ambao wako kwenye peak, wapo kwenye kilele, wanakimbiza muziki kila siku, wakitoa ngoma wao ni wao tu wanaonekana. Kwa lazima ujiulize pia wewe msanii ambaye unafanya kazi ya muziki, kwamba mimi nafeli wapi, nifanye kitu gani niweze kufika mbali kama wanavyofika wengine. Vijana sasa hivi wanapata pesa ndani ya muda mfupi tu wameshaanza kumeki do, wana make mamilio. Kwa hiyo kiukweli wanaopiga mwingi kama tunavyosema sisi Waswahili. Tuangalie video ambayo Mavokali ameweza kupost kwenye page yake ya Instagram, RAYVANNY akimsifia kwamba mziki unalipa, mwamba akachukua chuma, gari mpya, ni jambo kubwa sana na jambo la kujivunia. Tuangalie kwanza video.
Muziki unalipa, mbona mnaelewa jamani? Yenu ya chui iko hapa,
Ya Mavokali iko hapa, mziki huu. Yo, congratulations my brother. Proud of you.
Muziki unalipa, mbona mnaelewa jamani? Yenu ya chui iko hapa,
Ya Mavokali iko hapa, mziki huu. Yo, congratulations my brother. Proud of you.
Muziki unalipa, mbona mnaelewa jamani? Yenu ya chui iko hapa,
Ya Mavokali iko hapa, mziki huu. Yo, congratulations my brother. Proud of you.
Karibu tuangalie video. Wasema kwamba Mavokali kanunua gari kama RAYVANNY. Wasema kwamba Mapopo imelipa jamani. Haya ngoja niimbe na mimi mabundi, mabundi bundi, mbona wamesharara. Alafu nione kama itatoboa. Kama Mapopo imemlipa kwelikweli. Ngoma moja imefanya vizuri na of course na pesa zote hizi huenda anazipata kupitia Mapopo popo popo amesharala. Ngoma imeenda viral kikweli, imemuingizia pesa za kutosha. Huyu anasema kwamba ndo maana anakwambia ndugu yenu ni maskini. Wanasema pole sana ise. Hajanunua gari ya RAYVANNY, kanunua gari inayofanana na RAYVANNY. Wanasema kijana anajitoa ufahamu, anajua konde au anasema achana na version, nasema OG. Wanasema unamaanisha Tetema au mama Tetema ya Maluma. Hao wanabishana kuhusiana na RAYVANNY. Wanasema Tetema hiyo Tetema unaongelea wewe ni ya nani? Ya RAYVANNY. Mbona wabongo mnapenda kujipia vitu ambavyo sio vya kwenu? Yope pia mlianza kusema ni ya Monde. Wabongo nyie vipi? Huyo dogo wa Komando sawa, ila na yeye ni kategori ya Afrobeat. Wasema nyie akina nani? Mbona Konde ni most Shazmdi kwenye kategori ya dance music, tunashindana na wazungu. Nyie mlikuwa kategori ya Afrobeat. Yani hakuna mbongo ameshika hiyo rekodi my boy. Kuhusu Steams tuna 200K Spotify ndani ya wiki mbili. So tuacheni basi, kila mtu apambane na maisha yake. Wasema kwamba ngoma kali sana jamani, ndio maana imemsaidia kupata pesa. Mshikaji ametoboa. Mshikaji sasa hivi anaingiza pesa kwa ngoma moja tu. Sasa kumbe nyie mziki unalipa hivyo, alafu hata halingi mwamba yuko poa tu.
Wanasema kwamba Mavokali anataka hela yangu ya mixing ya Commando, Mapopo remix na Rayvanny na Yanga Yanga na ya GSM, staki twende mahakamani. Huyu anaitwa nani huyu? Anaitwa Samix, anaitwa Samix. Anasema kwamba Mavokali naomba pesa zangu ambazo tumefanya mixing, anasema tumefanya mixing ya tumefanya Mapopo, Commando, lakini pia na Yanga ya GSM, naomba pesa zangu, sitaki twende mahakamani. Itakuwa ni kweli hizi mambo eh. Wasema kama uko single usiangalie status zangu, au unaitwa CD Boy. Wasema kwamba Mapopo bado hatujalala jamani, ngoma imeenda viral kweli kweli. Wasema kwamba nimesikia, hongera sana mwamba, naona ngoma siku hizi zinawalipa, mziki unawalipa vizuri kweli kweli. Wasema kwamba wimbo mmoja tu gari tayari. Sema sasa anakuja kuchuja kama hakujenga kipindi hiki, ataanza kutusumbua baadaye mtaani na kutupiga vizinga. Kama vipi, pambana mzee baba, jenga nyumba sasa ili uweke heshima. Wasema tatizo wasanii wetu wakishatoboa wanaanza kuvimba. Wewe bado sana, inabidi ujiheshimu na ujue kwamba unakoelekea ni wapi. Unless otherwise utapotea na utaanza kuwa ombaomba mtaani. Wasema kwamba da, ona sasa magari ya ndugu yako yananunuliwa na watoto. Angalia sasa magari ya ndugu yako yananunuliwa na watoto wadogo. Wasema kwamba ulitaka wasinunue au point yako ni ipi? Kama Mavokali likafanya kazi kubwa na kupata pesa, kwa nini asinunue? Yaani hata kama akipata pesa ya kununua boat au jet fresh tu, acha anunue. Wasema kwamba single again fimbo. Wasema kwamba fimbo kivipi yani? Unamaanisha Harmonize kazidiwa na Mavokali au? Wanasema kwamba unataka nieleze unachokiona au? Naona hapa na biashara sio kwamba kuona kipi labda, maana mimi nimeona mengi makubwa tena hadi hao unaowasema ni watoto. Nasema just to know, we are number 13 most Shazammed dance song in the world. Kwamba wimbo ambao unauzungumzia wa kwake wasema kwamba mna steam ngapi Spotify, maana huko sisi tumeshapita muda. Wasema kwamba wapi mmepita, labda umepitisha. Anasema kwamba una tatizo la akili wewe, watu wana hadi nyimbo zina 1 milioni huko Shazam, yani zimetafutwa zaidi ya milioni, na East Africa ziko mbili tu, Tetema na Commando. Wewe unasema nini? Au unajitoa akili? Wanasema wewe unataka wanabishana hawa ni team Konde Gang, lakini pia na team Rayvanny. Team Rayvanny wanasema kwamba nyimbo zao zime streamed sana kule Shazam, wamezishazam sana kuliko nyimbo zingine zote, lakini pia wanasema kwamba wao wapo nafasi ya 13 duniani Shazam, nyimbo ya Harmonize. Mambo ni moto kweli kweli, mambo ni fire. Bwana, mimi ni sio mwongeaji sana. Wewe mtaka kucheza nayo, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel hii ya 2gether Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi kwa subscribe, baadaye inatokea mara nyingine unagusa mara moja, maana yake unakuwa umejihakikisha kabisa kupata taarifa zote ambazo sisi tunakuwa tunapita nazo kila wakati. Tukutane baadaye endapo ja akibrace. Naitwa Kelly, Mr Update wako wa kila siku. See you once you see me kwa update nyingi zaidi. Tukutane baadaye tena endapo ja akibrace. Ciao.